Siku ya leo ninatamani tu tuzungumzie kitu kidogo kuhusu kutembea na Kristo na kuifata sauti ya Kristo. Amen. Watu wengi katika maisha wamepoteza vitu vingi kwa sababu hawakujua jinsi ya kutembea na Bwana ama kutembea pamoja na Kristo na kuendelea kumsikiza. Walking together with God and also listening to Him. It's very important. It's very important that you walk together with Him. Remember, we are walking together with the Lord. We are not running, we are walking. Yaani mwendo wa Mungu ni wa kutembea, sio wa kukimbia. Mwendo wa Mungu ni wa kutembea. So wakati wote ukiwa katika mambo ya Mungu, unatembea pamoja naye. Na ukitembea pamoja naye, kuna mambo ambayo huyu Mungu atakusaidia kuyakamilisha na kuyafikia katika maisha yako pasipo matatizo mengi. Hallelujah. Amen. So tutakuwa tunaangalia somo letu litaanzia katika kitabu cha Mwanzo 22 na vitabu kadhaa tutaangalia, lakini nataka tuanze pale Mwanzo, yani Genesis chapter 22. Hallelujah. Na wakati tunapokuwa tunatembea pamoja na Mungu, or when we walk with God, there are three or there are major things that we need to consider. One thing is always to be attentive to his voice. The first thing, be attentive. That means you need to be ready to listen to him keenly. Be careful to listen to him. Number two, you must be able to recognize his voice. You must be able to recognize his voice. If you want to walk with God, you must be able to recognize his voice. Even Satan speaks. When God is speaking, even Satan does what? He speaks. So if you are not able to distinguish the voice of God among many voices that you are hearing, then it becomes impossible for you to be able to walk in the perfect will of God and also to be able to perform what God demands you to do or to perform. So it's very important to recognize or to know the voice of God. How does God speak? How does God speak? How does God speak? You need to know. Mungu anazungumza namna gani? Sauti ya Mungu huja kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Manake watu wanazungumza, shetani anazungumza, na pia mawazo yako yanazungumza, na utaweza kutofautisha namna gani sauti ya Mungu katikati ya sauti ya mawazo yako, katikati ya sauti ya shetani, kwa sababu shetani pia anazungumza, na katikati ya sauti ya watu wengi. Amen. When people are speaking and your mind is also speaking and Satan is also speaking and God is speaking at the same time, you may end up being confused, not being able to distinguish the voices or to isolate the voice of God from many voices. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever come to a place whereby you have to make a decision, but there are many voices you are hearing? There is a voice telling you this is the path, this is the right way. And their voice, when the mind is speaking, the mind is always speaking basing on your feelings. Amen. The mind will always speak basing on your feelings or on your perception. Sometimes the mind speaks because depending on the attitude that we have. Mawazo huzungumza kutokana na mtizamo ulio nao.
Amen. Kwa mfano, hauwezi tarajia ukiwa na mawazo ya kinyume na mtu ama ukiwa na nia, attitude ya kwamba unaweza kuwa na sauti ya mawazo iliyo sawa, because the voice will always speak negative about the person. So for us to be able to hear and be able to recognize the voice of God, then we must have a right standing with God. Amen. Have a right standing with God for you to be able to recognize the voice of God. For you cannot be able to hear him well when there is a lot of things happening in your mind at the same time. Have a right standing with God. Make sure you are well connected to him. Amen. There is an existing relationship, either through prayer and interaction of the Word of God. Amen. And God speaks to us in many ways. He speaks to us through His Word, through His prophets. He can speak to you directly or indirectly. He can speak to you through people. He can send people to you. And he can also speak to you through circumstances. Amen. God speaks through prophets. Those are the anointed servants. And he speaks to us through circumstances. He speaks to us through circumstances. He can cause a situation to arise so that you can be able to recognize, or you can be able to make a decision according to his will. Amen. Praise Jesus. And in the Bible, we have seen God speaking in diverse ways to his people. Mungu amezungumza na watu wake kwa njia mbalimbali katika Biblia. Tumeona Abrahamu aliweza kusikia the voice of God. That is, God was speaking to him directly. He could hear that voice, but no one else could hear the voice. When he was being told to come out of his father's home or his relative's home, akaambiwa, nataka uondoke wewe Abraham katikati ya watu wako. God did not come in person. Abraham heard the voice of God. Aliongeleshwa na sauti ya Mungu. Akaambiwa, wewe Abraham, nataka uondoke katikati ya watu wako na ukaende katika nchi nitakayokupea. Amen. Praise Jesus. So there is that audible voice of God, and God can be able to speak to us through his servants, his anointed servants. He can send his servants to us, and they can come to speak to us the will of God. Amen. He can speak to us through preachers. As I'm standing before you, God is speaking to us. And the reason why he's speaking to us, he wants us to know how he speaks to us and to be able to make a right decision. Praise Jesus. Hallelujah. So Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye, ama ni mtu ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye, nisiseme ni wa kwanza. Lakini kuna kitu ambacho Ibrahimu alisikia kutoka kwa Mungu, Mungu ambaye Abrahamu mwenyewe hakukuwa anamjua. Kwa sababu Abrahamu alikuwa amelelewa katika familia ya kuabudu miungu, akawa ameinuliwa katika hiyo jamii ya Tera kama an idol worshipper. Na jambo moja nataka niseme ni kwamba God is able to take you from wherever you are. He is not a respecter of persons. He does not respect your background. He can take you from where you are. He can minister to you from where you are. Bwana asifiwe. Kuna wale wanazaliwa kwa jamii ya kishirikina, kichawi, lakini kwa kuwa Mungu anataka uwe mtumishi wake, bado anaweza kukutoa katika ile jamii. Amen. So haijalishi umezaliwa wapi, mahali ulikozaliwa kwa Mungu sio issue, lakini kwa wanadamu ni issue.
Kwa sababu wakati Yesu anapoinuka kutoka kamji kadogo ka Nazareti, wanaulizana, je, kuna kitu kizuri kinaweza tokea Nazareti? Kwa sababu wanadamu wanajaji watu kutokana na mazingira ya kuzaliwa na vile na muonekanio wa mtu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ila katika mipangilio ya Mungu, Mungu haangalii hiyo. Mungu anaangalia utayari wa kutumika. Amen. Kumbuka bado ninaendeleza hiyo topic ya servanthood. Na nitakuja kuendelea nayo wakati huo mwingine, lakini leo acha tuendelee na kile ninasema. Mungu anakutumia kulingana na utayari wa kutumika. Haangalii ulikozaliwa, haangalii wewe umetoka kwa jamii aina gani. Na ndio sababu anamtafuta Abrahamu kutoka jamii ambayo haina msingi wa kiungu hata. Anampata Abrahamu kwa jamii ambayo ni ya Tera, na anamtoa Abrahamu katikati ya wengine. Ninaamini ya kwamba katika ile familia ya Abrahamu kulikuwa na mandugu zake, kulikuwa na dada zake wengine, kulikuwa na watu wa jamii hiyo, ukoo ilikuwepo, lakini hatuwasikii tena. Wakati Mungu anaamua kukutenga kutoka mahali, anakutoa wewe na kusudi ili akutumie na utimize makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hivyo akamtoa Abrahamu kutoka ile jamii na akaweza kumtenga kwa kusudi lake ili Abrahamu aweze kuishi kutimiza makusudi ya Mungu. Nami naamini ya kwamba even you as you are here, God is not a respecter of person. God does not respect your background. God can be able to use you. God can be able to take you out of that background. And he can be able to make you a great nation and a great people. Praise the name of the living God. So there are people who look down upon themselves, basing on the foundations they have received from wherever they came from. Sometimes we look at ourselves and we feel, okay, God, I am not worthy even to stand because I feel I am the one who is coming from the least amongst other people. But God does not respect people. We see God who raises Gideon from a family again of idol worship. Amen. Now, ukitaka kuangalia vizuri, watu wote ambao wanaabudu masanamu hawaabudu tu sanamu. Hizi ni jamii za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile imani yao iweze kukamilika, ni watu wanahusika katika matambiko mbalimbali, ni watu wanahusika kwa uchawi, wanahusika kwa vitu havifai. Kwa hivyo kama tukizungumza kuhusu ushirikina na uchawi, hata kwa kina Abraham ilikuwa ili ibada hiyo haingekuwa ibada pasipo hizo vitu. Maana hivyo ndio vitu vinadhihirisha maana kwamba kuna miungu. Hizo miungu zao kuna vile lazima wangezifanyia ndio zionyeshe nguvu zao, na hiyo ni ibada ya kishirikina na ibada ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliangalia, akamwendea huyu jamaa katika hiyo familia, akamtoa Gideoni katika familia ambayo haikustahili. Nami nazungumza nasi leo, Mungu anaweza kukutumia. Amen. Sijui ninazungumza na nani ambaye Mungu anataka usikie haya. God is able to use you. Na nimesema kwamba inaanza pale mwanzo kwa kuanza kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. It begins by obeying and following the voice of God. Listen to the voice of God and obey that voice. This is why the Bible says in the book of Deuteronomy 28, it shall come to pass when you will have diligently obeyed. That means there is listening and there is obedience. Are we together? So for us to be able to walk with God, we must develop an act of listening. Be a good listener. Amen. You cannot be differentiate the voice of the Lord and the voice of the enemy and the voice of your mind if you are not a keen listener or a good listener. You must be able to listen carefully. Amen.
so that you can be able to differentiate the voices. And so Abraham knew this voice is unique. When he was told to come out of his father's home, he realized this voice is different from every kind of voice I've ever heard. Amen. He was used to serve the gods of his father, and probably there is a kind of voice that he was used to. But during this time, when God is speaking to him, that voice was distinctive. It was different from any other voice that he used to hear before. And that is why he was convicted in his heart to obey the voice, and he decided to pack and go to a known place where the voice was leading him. Hallelujah. Sometimes God will tell you, come out, but he will not tell you how you are going to walk. He just tell you, come out. I want to lead you. I want to guide you. Abraham had a chance to ask God, where do you want me to go? But God said, come out and I will lead you to the land which I will show you. God did not tell him the specific kind or the land where he was to lead him. Mungu hakumwambia ninakupeleka nchi gani. Alimwambia tu njoo, toka, na ninataka nikupeleke, unifate mpaka kwa ile nchi nitakayofanya nini? Nitakayokuonyesha. Na kwa sababu Abrahamu naye kama wanadamu wa kawaida alitaka pia awe na kitu kama source of security, ndipo aliamua kutembea na kazini yake ama ni kazini yake, akatembea naye Lutu, akaamua kwenda naye kwa sababu alihisi ya kwamba labda nitakuwa na upweke njiani na ninahitaji mtu wa ukoo ama mtu ambaye tunaelewana. So akaamua kutoka naye, lakini mwisho wake ilikuwa madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende hapo. Nazungumza kuhusu kumsikiza Mungu, na wakati mwingi usifanye maamuzi ambayo Mungu hajakwambia. Maana Abrahamu alisikia kweli sauti ya Mungu ikimwambia ondoka Abrahamu na uanze safari. Lakini kwa sauti ile aliyoisikia, sauti hiyo haikumwambia aondoke na Lutu. Na kwa muda wowote alitembea na Lutu, Biblia inasema kwamba God was silent. God did not speak. But they continued to walk because God had told him, I will lead you. Come out of your father's home and I will to the land which I will guide you into. There is a land for each and every one. There is a destiny for each and every one. God has designed every person's destiny, and it is unique. Our destinies are not the same. Amen. Our destinies are not the same. So stop emulating or copying people. Hallelujah. Stop desiring to be like so and so. Desire to be what God wants you to be. And you can only become what God wants you to be if you are able to listen to him and follow him. Because the pattern, the kind, the color of your destiny, it is him alone who knows. Praise Jesus. Hapo ndo nawaambia watu ya kwamba kuna wale watu ambao kweli Mungu amewaita, lakini you are so much, your attention is so much to the things of the world. Yaani akili yako na mawazo yako yamefungishwa sana nira kwa vitu vya ulimwengu na vitu ambavyo watu wanasema na mambo ambayo watu wanasema, kiwango ya kwamba kusikia sauti ya Mungu inakuwa ni challenge. And I pray in the name of Jesus that God will raise you above the standard of listening to the voice of man, and you will be able to know what God is speaking in your life. Hallelujah. It is my desire that all of us will end up into our own destinies where God designed us. In the book of Psalms 139, the Bible tells us that you knew my substance before it was brought down. So that means, again he says, And the number of my days were written in your book before there was none. That means my days, the days I'm supposed to live upon the face of the earth, they were written and prepared before my existence. And that is why in the book of Jeremiah chapter number 1, God speaks to Jeremiah and tells him, Jeremiah, do not say that I am young, but you need to understand, before I formed you in your mother's womb, I knew you, I predestined you. That means I prepared your end before your beginning. Hallelujah. I prepared your end. I prepared your destiny before your beginning. Before you were born, before you started existing in your mother's womb, I prepared your destiny. And that means the only thing we need to do here for us to enter into that destiny is to keep on listening to Him who is the architecture of our life. He is the one who has the plan for our life. Praise Jesus. People may discourage you, but they do not have a plan for your life. Hallelujah. A map, a way, a path to your destiny is in the hands of God. Hallelujah. If you can learn to trust Him, learn to trust Him, because when you learn to trust Him, you will not miss your destiny. Abraham walked with God until he reached the promised land, which God had prepared for him. And the Bible says, and God called Abraham out of his heart. And he said, Abraham, come out. And he said, Abraham, can you gaze on this in the sky? And Abraham looked up in the sky, and God said, are you able to count the stars? And he said, no, I cannot. And God said, your generation shall be multiplied and it shall be great as those stars. That means now God is starting to tell Abraham the kind of life Abraham is supposed to become. Now, can I tell you something? Your call will always precede your destiny. Amen. Your call will always come first before God can tell you what kind of a destiny He has prepared for you. He will call you out. He called Jeremiah before telling Jeremiah, I predestined you to become a prophet. He called Jeremiah and he said, Jeremiah, I am sending you. And Jeremiah says, no, God, you cannot. I am still young. Because Jeremiah did not understand the destiny that was ahead of him. He did not understand his calling. He did not understand why God called him and where God was taking him. And so because he did not understand, that is why he was trying to argue with the Lord. Most of us, we are fighting our callings because our destiny is not defined. Amen. We are uncertain of where we are heading to. But the best thing is to answer to the call first. Then when you answer to the call, your destiny will be defined by God with the time. Amen. I have seen people coming to ask me, Pastor, what is the area of my calling? What does God want me to do? First, respond to any step God is giving you. God will tell you, walk to the left. Do not question, why should I go to the left? Keep on walking until he tells you why he is leading you to that direction. Amen. Don't question. Many of us, we have failed to take the step of faith because we are uncertain and we feel we cannot be able to walk. Why? We want God to define our destination. We want God to be specific. And in our calling, God will never be specific in the first place. He will just tell you, come out. He told Abraham, come out. Now, for us to be able to walk with God, remember, a walk with God is a walk of faith. Because there is nothing you know about. There is nothing you have seen. Praise God. It's a walk of faith. Hallelujah. It is a walk of faith. Why? You just believe in Him And you know he is able to take you to the desired destination where he himself knows, not you. Are we together? Hallelujah. So we must be ready to walk in faith. I said a walk with God is a walk in faith. Praise God. God will call you. Mungu atakuita tu. Lakini vitu vyote hatakupa detail ya wito. Wakati una respond kwa wito, hapo ndo sasa Mungu anaanza kufungua details za wito. As you continue to walk, he will instruct you what to do, where to do, and who to do with. Praise God. But most of us, we desire to know, God, you are calling me. Yes. Where? And who am I supposed to go with? What am I supposed to do? God calls you and he tells you, please, can you begin a walk with me? Mungu atakwambia tu, tuanze safari now. Praise Jesus. Using myself as an example, I told you I received call of Light of the World as in the year 2001. And the year 2011, that is when I began to walk in the calling, or I began the practical ministry, this church. But in the 10 years was preparation. It was 8 years of preparation, trying to prepare myself to be able to listen to God, trying to prepare myself to make sure that there is nothing that can be able to distract me from getting the clear direction where God wants me to go. Praise God. In the year 2001, I didn't know where exactly I am supposed to be or to do the ministry. But I knew God has called me into the ministry. The first thing I said is obedience to the call. Respond positively. Respond positively to the call. The detail of where you're going will be unveiled as you continue to go. I tried to figure out how my life in the ministry will be. When God called me and told me to stop working, and I was, God, I have a young family, and I don't know how I will be able to manage it when I stop working. I told God, no. Hiyo mambo yako ya kuacha kazi niende huduma, mimi siendi. So I continued to working, na niliwapa hiyo story. Nilifanya kazi mwaka mzima bila mshahara. Bila mshahara. Lakini nimekwamilia kazi. Asubuhi natoka naingia job. Narudi jioni, hakuna kitu nimekuja nayo. Wengine wetu huenda ni wito unatutesa, lakini Mungu atakusaidia. Wacha tuendelee tu, utajua kile kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes God will tell you take this direction, and you, kwa sababu ya uncertainty, haujui inaenda wapi. Wewe unataka kuambiwa ya kwamba hiyo barabara itaenda hivi mpaka itaishia mahali fulani, lakini God will never give you the details. He tells you, can you take this direction? Just trust in me and walk in the path I'm giving you. Unaweza niamini na utembee kwa njia ninataka utembee. Yaani nimekwambia hiyo ni mtembeo pamoja na Mungu, ni mtembeo wa imani. Hauna chochote ambacho umekishikilia isipokuwa Mungu mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumesema Abrahamu ameitwa, ametoka kwa wazazi wake, ameingia katika nchi haielewi, na amefanya makosa kutembea na mtu ambaye amezima sauti ya Mungu. Watu wengine katika huduma na wito tulio nao, Bwana kweli alituita, lakini imefika mahali ambapo ulikuwa unasikia sauti ya Mungu in the beginning, ila imefika mahali ambapo hausikii sauti ya Mungu. Shida, wengi wetu tunaanza kusema huenda mtu amenifungia anga yangu, huenda mtu jiulize ni wapi ninaweza kuwa nilikosea.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipokuwa unasikia sauti ya Mungu, ulikuwa katika hali gani? Na wakati ambapo upo sasa, ni nini kinaendelea? Praise God. Because Abraham alikuwa peke yake, akasikia sauti ya Mungu ikimwambia ondoka katika jamii yako ili nikupeleke katika nchi nitakayokuonyesha. Lakini Abraham yeye badala ya kutii kutoka peke yake, anatoka na mtu mwingine ambaye Mungu hakupanga atoke naye. So kwa kipindi kile Abraham akawa anatembea na Lotu, hakutembea na Mungu. Amen. Kwa kipindi hicho Abrahamu akatembea na Lotu. Sometimes we feel maybe God has forsaken us. But can you ask yourself a question? Am I still walking with God, or I've chosen someone else other than God? Praise God. Am I still walking with God? Kwa nini pale mwanzo nimemsikia Mungu sana? Kwa nini pale mwanzo nimekuwa na ibada nzuri? Kwa nini pale mwanzo nimekuwa na breakthrough? Kwa nini pale mwanzo am I still walking with God? Ama kuna Loto ametokea hapa katikati? Amen. Huenda nilichukua kitu ama nilichukua direction ambayo Mungu hapendi, ama nilichukua mtu ambaye Mungu hataki nitembee naye. Na kutokana na hiyo hali, huenda anga zangu zinajifunga kwa sababu ya kile nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham alichukua Lot and they walked together and he stopped walking with God. He heard the voice of God in the beginning. He embarked on the journey which God said you should embark. But he left the God who spoke to him and he chose another person to walk with him. Angalia jirani, muulize, bado unatembea na Mungu ama ulichukua Lot? When you're walking with Lot, there are a lot of disasters along the way. Mashida zitatokea mingi sana along the way. Biblia inatuambia kwamba wajakazi wa Abrahamu wakaanza kushindana na wajakazi wa nani? Wa Lot. Na kukawa na conflict kubwa katikati ya hao wafanyakazi, kiwango ya kwamba the conflict started affecting Abraham, and Abraham had to make a choice. Kamwambia Lot, if you are going to the east, I will go to the west. If you go to south, I will go to the north. Yani to part ways, tuende tu kila mtu njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utatembea na Lutu in your life, you will be forced to part ways for you to be connected back to your maker. Hallelujah. Aliyekuwa na ramani ya safari ni Mungu. Ila sasa Abraham akachukua mtu mwingine ambaye hana ramani. So they walked mpaka karibu Abraham ajipate Sodoma. Maana mahali walipokuwa haikuwa mbali na Sodoma. Ilikuwa karibu sana na Sodoma. When you are walking with the wrong person in your life, you may find yourself in the wrong place. Ni Mungu tu aliingilia kwamba kutoke conflict so that Abraham asiingie Sodom, because that was not the destination. Are we together? Sasa aliyeingia Sodoma ni Lot. Yeye akasema mimi nimeona mji mzuri unapendeza. Akasema huko kuna watu, wacha niende pande ile. Kwa nini? Lot anaashiria wale watu wanaojali vitu kwa macho ya nje. Abraham safari yake ilikuwa ya imani, haikukuwa ya kuona na macho. Are we together? The journey of Abraham was a journey of faith. It was not a journey, a physical journey ya kwenda na kuanza kuona vitu kwa macho. He had to embark on a journey whereby he has to learn to live and to trust on God. So he had to choose a path, a different path, from the physical path, from the physical attraction. Praise God. So he decided to go another way, and Lot went down to Sodom. When you are walking with God, you walk into victory. Amen. Anytime you walk with God, you walk into victory. But when you are walking with the wrong people, you will end up into messes. You will not be able to attain your destiny. I said in the beginning that God who called you has a map, a road map to your destiny. So when you walk with him, you can be able to attain it. But when you walk with the wrong people, you end up in the wrong place, because the people does not, or the people you're walking with, they don't have a roadmap to your destiny. It is only God that has that roadmap. Praise the name of the living God. So they had to part ways, and Abraham had to continue with the journey of faith. Hallelujah. Living and trusting upon God, not judging things by the way they appear. No. He decided to walk by faith. And that is why I said the walk with God is a walk of faith. It's not a walk that is following anything that is pleasant in our eyes. Sometimes you walk in the places where there is nothing, but you're walking with God. God can lead you through deserts. He tells you this is the way, and whenever you look at it, you see a desert and you're wondering, God, do you want me to enter into this desert? God says, can you go by faith? A sea is standing before you, and God says, can you walk into it? It's a walk of faith. Can you walk into it? And you are wondering, God, if I go into this place, what if the waters will drown me? Macho ya nje yanakuambia maji haya yatakufunika. Lakini mtu anayetembea na Mungu anatembea kwa imani, anajua kwamba huyu ambaye anayeniamuru ndiye ana uwezo wa kushikilia maji hayo, ama ayaruhusu yanifanye nini? Yanipeleke. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa tunatembea pamoja na Mungu, tunamtegemea Mungu. Amen. Tunamtegemea. That is a walk with God is a walk fully dependent on God. We are fully dependent on God. We have to walk fully depending on Him, not depending on ourselves. We depend on Him fully, 100%. Mtembeo wetu na Mungu ni mtembeo ambao tunamtegemea yeye 100%. Amen. Hakuna kitu kingine unategemea, ni yeye tu. Maana ukimwacha hakuna mahali unaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Yeye peke yake ndiye amebeba, yeye ndiye anaelewa mahali unaenda. Hivyo ukimwacha hauna uwezo wa kufika mahali unaenda. Amen. Hallelujah. Again, if you want to walk with God, you must be determined to do so. Why am I saying you must be determined to do so? Because there will come a lot of destruction along the way to take away your attention from the path. Bwana Yesu asifiwe. Kutatokea vitu vingi tu as you're walking with God. Kuna mambo mengi yatatokea. Kama hauko determined ya kwamba mimi nataka kutembea na Mungu na ninataka nifike mahali Mungu ameniambia ama Mungu anataka nifike, then itakuwa ni vigumu kwako kufika kwa sababu distractions zitatokea. Kuna wale watakwambia kwamba hii safari umeanza haina mwelekeo. Mtu atakuuliza umemwamini Mungu? Unamjua huyo Mungu, umewahi muona mwenye unaamini? Yani, they will try to speak things to distort your attention from the Lord. So it is a walk of determination. You must be determined to walk with Him. You must have made up your mind that I have decided to walk with my God. I will not walk with anything else. I will not listen to anyone else. Praise Jesus. The reason why many people are backsliding today, it is because they have begun a walk with God, but they do not understand that the distractions will always come. The enemy is there.
The Bible says he comes in like a roaring lion seeking for someone he may devour. That means he has no power to devour, but he is seeking for someone he may. That means the devil himself depends on your will. When you submit yourself to his tricks, then he will devour you. So he says, the Bible says, he's like a roaring lion seeking for someone he may devour. Amen. He's not sure if he will get any. But he's using the tricks to make us fall into his trap. So that when we fall into his trap, that is when he will devour our lives. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nikisema hivyo unanielewa. Ya kwamba shetani hana uwezo wa kukuangamiza. Nataka nirudie kwa Kiswahili unielewe vizuri. Shetani hana uwezo wa kukuangamiza, hana. Ila anatafuta mtu ambaye anafikiri anaweza. Na nini hicho kitamfanya aweze? Shetani anatumia hiari ya mtu. Mnanielewa nikisema hivyo? Shetani anatumia hiari ya mtu. Anajua ya kwamba wewe ukimwamini Mungu umewekewa ulinzi na Mungu. Sasa atakupa vishawishi ili wewe ujitoe katika ulinzi wa Mungu ndiposa akupate. Maana ukijitoa chini ya ulinzi wa Mungu hapo atakupata. Ujue kitu kingine, Mungu hatoi ulinzi wake juu ya watoto wake, ila sisi ndio hujitoa chini ya himaya ya Mungu. Maana pia Mungu anafanya kazi na hiari yetu. He does not force himself. Amen. That is why he desires a heart of obedience. Yaani wewe unaweza chagua kutii ama kutotii. So kwa hivyo Mungu anafanya kazi kwa hiari ya mwanadamu. Ili afanye kitu kwa maisha yako, anangojea wewe uwe tayari, umkubalie, afanye na wewe kazi. Vivyo hivyo shetani hana uwezo wa kuharibu mambo yako. Anatafuta kukuchanganya wewe ujitoe kwa hiari kwa Mungu ili apate nafasi ya kuweza kuvamia maisha yako. Wakati umeweka imani yako imedhibitika kwa Mungu, shetani anashindwa jinsi ya kuweza kukuweka chini ama kukuangusha. That is why atakuja na njia mingi za kujaribu kukuchanganya ufanye maamuzi ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeweza kuona Abrahamu, Mungu hakumkataza kutembea na Lutu. Alimwambia Abrahamu ondoka. Abrahamu kwa hiari yake akachukua nani? Na hivyo Mungu akanyamaza, kwa sababu hiyo sio mpango ambayo Mungu alitaka. Lakini wakati Abrahamu kwa hiari tena wanaachana na Lutu, Biblia inasema kwamba ndipo Abrahamu anaanza kumsikia tena Mungu akizungumza naye. Anamwambia Abraham, sasa tunaweza endelea na safari yetu. Praise Jesus. Hallelujah. Abraham, sasa tunaweza endelea. Tulikuwa tumeachania wapi? Hapo Mungu anamtoa Abrahamu, anaanza kumpa ahadi. Anamwambia Abrahamu, uzao wako utakuwa kama nyota hizi, ama uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Abraham anaanza kupokea ahadi mpya ama ahadi geni kutoka kwa Mungu wakati anapoamua kujitenganisha na mtu ambaye Mungu hakutaka. Hivyo unapoamua kutembea pamoja na Mungu, nimesema ya kwamba ni maamuzi mtu anahitaji kuyafanya, ya kwamba sitakubali kuifata njia nyingine yoyote ile ila njia ya Kristo. Utakapokuwa umeamua namna ile, unampa Mungu nafasi ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Praise God. Hallelujah.
The limitation between you and your miracle, it is your will. If you are not willing to allow God intervene into your life, you are putting a stumbling block between you and your miracle. Because your miracle relies 100% on your will. Do you desire God to take over your life? Do you desire God to lead you? Do you desire God to fulfill his will in your life? Amen. So another thing I want us to understand is that for us to walk with God, we must allow or align ourselves into his will. Yaani wewe unaamua nitajipeana, mimi nitapeana maisha yangu kwake, yeye awe ndo ananiongoza, si mimi ninayejiongoza. Niko tayari kufanya kile anachoniambia. And that one will make you or will cause you to experience the greatness of God in the areas of your calling or in your life. When you align your life into his will, Mungu hatawacha jinsi alivyo, ama Mungu hatajibadilisha akuje aingie kwa mapenzi yako. Sijui kama unanielewa. Ati Mungu ameacha mipangilio yake kukuhusu, amesema sasa kwa sababu hii ndio maisha unaishi, wacha nikuwe ninakusaidia tu ndani yake, tuendeleenge na wewe. Bwana Yesu asifiwe. You can leave God at your will, you can come back to him at your will. His will will always remain. Praise God. Mapenzi yake yanabakia pale na habadilishi mipango yake. So tunapokuwa tunatembea pamoja na Mungu, lazima tujielewe ya kwamba we need to align ourselves to his perfect will. Align, learn to align yourself. Nimesema unaanza kwa kumsikia na kujua sauti ya Mungu. Kama haujui, itakuwa ni vigumu to align yourself into his will. Maana nimekwambia mawazo huzungumza, watu huzungumza, shetani huzungumza na Mungu anazungumza. Kuna vitu vinne vinazungumza. Na nikakwambia mawazo yako yanazungumza kuhusiana na hisia za environment uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia unasema, na hii biashara mimi, hii biashara sioni kama nitamake. Hii watu hawakuji kwa sababu mawazo yanaangalia the surrounding. Na shetani anakuja anapiga simiti hapo juu ya hiyo mawazo ya kushindwa. Akishajua ya kwamba umeanza kufikiria kushindwa, anakuja anakuambia, na si ni kweli. Si unaona hata fulani amefunga biashara, na unaanza kujiambia na ukweli hii maisha ni ngumu. Na kwa sababu unaanza kuamini maisha ni ngumu, Roho wa Mungu anaanza kujaribu kukushawishi na kuambia na unayaweza mambo yote kupitia Kristo anayekutia nguvu. Na unasema ai, hiyo sioni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza kwa neno lake, anakuambia you can do all things through him who gives you strength. Hapana. Hii hata kama ninaweza mambo yote kupitia ananitia nguvu, lakini kwa hii hali, ai, biashara imekuwa ngumu, economy imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Shetani anaanza kutumia your will negatively. Anaanza kumanipulate your mind. At the end utafunga biashara na utakuwa umefanikisha the will of the enemy. Maana tamanio la shetani ni wewe ushindwe, sio wewe ufanikiwe. Because wakati unapofanikiwa, ushuhuda unamrudia Mungu, utukufu unamrudia Mungu. Kwa hivyo adui anahakikisha kwamba ametumia mawazo yako vizuri ili apate kukuweka chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajiambia, ai, mimi sioni nikifaulu. Hata hii ndoa vile inakaa na hiki kimutu sijui kama kitawahi change. Mimi maisha yangu kwa hii ndoa sioni. Shetani ameanza kuzungumza, ameanza kupanda nia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. At the end of the day, you lose your faith in God. God is telling you, believe and trust in me, my son or my daughter. I will carry you along until you reach the end. But you're saying, Kwanza vile jana umemwombea, leo ndiye anakuja kwa wazi, unaangalia unashindwa, hii ndio jamani nimekuwa nikiombea kweli Mungu. Mimi sioni kama kuna mabadiliko. Bwana asifiwe. Umemwombea sasa ukija hiyo siku ndiye anakuja amekunja ngumi vizuri. Anakusugua mangumi unashindwa huyu jamaa kwani alisikia mimi ni bondia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. So I said you must learn to align your life to the will of God. Learn to align your life. Aligning ni kufanyaje kwa Kiswahili? Kuyaweka. Okay, ni sawa. Kuweka maisha yako yaambatane na mapenzi ya Mungu. Amen. Usiporuhusu maisha yako yaambatane na mapenzi ya Mungu, kila wakati unataka mapenzi yako yawe ndio yana prevail ya Mungu. Yaani Mungu lazima kuwe ndiye ana bow to you. Ujue ya kwamba hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. I said a walk with God is a walk into victory. A walk with God is a walk into victory. When you walk with God, you end up into victory. Hallelujah. You can make it. Angalia mtu mwambie you can make it. When you walk with God. But when you walk alone, you have chosen to be defeated. Amen. Unajua usipomchagua Mungu, ukweli ni kwamba umechagua kushindwa. Amen. Kama huwezi mchagua Mungu, basi umechagua kushindwa. It's either uchague Mungu ukuwe umechagua ushindi, ama uachane na Mungu uchague kile unataka, lakini mwisho wake kitakuingiza mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninaendelea. Amen. For us to walk with God, we must put God as the first priority in our life. For us to walk with God, we must put God as the first priority in our life. Amen. And then you become the second. Mungu atangulie, alafu wewe ufanye nini? Wewe ufate. Ndio uweze kuingia mahali Mungu anataka ufike. Amen. Nitazungumza kitu kidogo kwamba tunapokuwa tunatembea na Mungu, when we walk with God, God will help us to understand seasons and time. When we walk with God, God will help us to understand seasons and times. Because everything that is happening upon the face of the earth, it is inclined into a season, or it is pinned up into a season. It is supposed to happen in a certain season and a certain time. But if we do not walk with God, we will find ourselves doing the wrong thing in the wrong, or the right thing in the wrong season. Praise God. There is a decision you ought to have made some times back. But because you did not listen to the voice of God, you delayed yourself until the season came and passed. So you're making a decision, but in the wrong decision, in the wrong season. Any decision that is made in the wrong season, it will always fail. Amen. Any decision that is made in the wrong season, it will always fail. It will not succeed. So you have to be careful to understand what is God saying in this dispensation or this season we are in. And when you understand what God is saying in the season, then you will be able to make a right decision concerning the season or depending on the season you are in. And then you will be able to achieve the desired result of the season. Amen. God has never planned for anyone's failure. Praise God. God has never planned for anyone's failure. In the book of Jeremiah 29, verse 10, The Bible says, for I know the plans I have for you, the plans to do you good but not evil, but to give you a future and a desired hope. Amen. So the plan of God, God has never planned for anyone to fail. So anytime we are failing, it's not in the plan of God. Praise God. Angalia jirani, mwambie hata wakati unakuanga unashindwa, hiyo si mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hajakupangia kushindwa. Amen. Ni nini inasababisha ushindwe? Ni kwa sababu kuna, kwa njia moja au nyingine, kuna wakati ulikosa ku make decision ambayo Mungu anataka umake. Ulifanya maamuzi in the wrong timing. Amen. Wale tunafanya music ambayo tunaimba, kuna kitu inaitwa timing kwa music. Timing, usipojua timing utakuwa unajipata ukiimba unaimba offbeat. Si ni ukweli? Unajipata unaimba offbeat. Amen. Jana nilikuwa nachekesha watu, kulikuwa na rafiki yetu mwingine, yeye dance yake ilikuwanga offbeat. Wakati beat inapiga kwanza alafu yana mpaka unashindwa sasa hii. So ako na wrong timing. Bwana Yesu asifiwe. Akipiga makofi anapiga off, zinaenda zote off na hata ziandamani kwa sababu ako na wrong timing. Na mtu kama huyo hawezi kuwa mwimbaji mzuri mwenye ako na wrong timing. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo katika mambo ya kutembea pamoja na Mungu, lazima tuelewe time. Tuwe watu ambao tunaelewa season and the times. Because God will instruct you depending on the season or the times you're in. God will instruct you depending on the times and the seasons you're in. He does not just speak. Praise God. He speaks depending on the times and the seasons. So he can give you direction that will lead you into victory. But if you delay to make a decision, then at the end you fail. Amen. Now, and when we are walking with God, there is something else God will do. He will give you strategy. He will open his strategies of working to you. He will help you to understand the kind of strategy you need to use. Unajua Mungu ni Mungu wa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa katika Mwanzo, the book of Genesis, when we read from chapter 1, that in the beginning God created heaven and earth. That means he's a strategic God. He does not just do things anyhow. Alijua ulimwengu unahitajika uwepo, ndiposa aweke vitu ambavyo anahitajika kuviweka. Anaweka the first thing first mpaka kitu ya mwisho mwisho. Amen. Kwa hivyo Mungu ana ile uwezo tunaita strategic planning. Anajua kupanga mambo. Na hivyo ikiwa utatembea pamoja na Mungu, atakusaidia kuwa mtu mwenye kujipanga vizuri mpaka upate ushindi. Praise God. Hallelujah. Day one, God created the heaven and the earth. Day two, akatengeneza nini? Praise God. Hey, watu wa Mungu, mnasomanga Bible. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Siku ya tatu akaumba nini? Mwanadamu aliumbwa siku gani? Hiyo mmeshika sana. Bwana asifiwe. Yaani siku yenye mwanadamu aliumbwa, hiyo ilishikwa sana. Amen. Lakini siku ya hivi vitu vingine. So kila mtu anashika position yake, si ndio? But I thank God. Amen. God will help you to work or to understand which strategy to use so that you can walk into your victory when you walk with God. In the Bible, we realize that there is a time Israeli ilivamiwa Na ilipokuwa imevamiwa, ya kwamba Daudi akamuuliza Mungu, je, ninaweza wafata maadui zangu? Mungu akamwambia sio sasa. Na kuna mahali Mungu alimwambia unaweza. Na kuna mahali pengine Mungu alimwambia hautahitajika kupigana. Leo enda kwenye milima, wakutane mabondeni, wenyewe wanatuangana huko. Bwana asifiwe. So Mungu ana mipangilio. Na hivyo akiwa ni Mungu wa mipangilio, ikiwa utajifunza kutembea pamoja naye, hata wewe mipangilio yako itakuelekeza katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So wakati unapoingia katika maombi, unaombea biashara zako, muulize Mungu, God, what kind of strategy do you want me to apply in my business so that I can be able to excel? Praise Jesus. Because anything God leads you into must lead into excellence. He's a God of perfection. Amen. Praise Jesus. Niliwaambia wakati nilipoanza huduma, tulianza mwezi wa kwanza huo tukiwa tumeanza, I was just preaching to mama. Namhubirianga yeye tu, nikikuja ni yeye ninahubiria na ule our firstborn mwenye yupo. So unamhubiria hao tu ndio wako. Umesimama unagonga injili. So siku moja nikaambia Mungu, nikaamua, it was after kitu 1 month, then I decided I'll go for door to door evangelism. And I went out and preached to people. Na watu wakaokoka, watu wakafurahi. Nikawaambia, nikawa invite kanisani. Na uone vile mimi nilikuwa natumia akili yangu ya kibinadamu. Nimeenda Friday, nilianza Friday nikijua sasa weekend Sunday karibu inafika. Huyu mtu hata sahau. Nikimpea mwaliko atafanya nini? Akili yangu inaniambia nikimpa mwaliko hata sahau kukuja, kwa sababu Sunday na Friday zinakaribia karibiana. So nikafanya evangelism on Friday na nikafanya evangelism on Saturday, nikamaliza very late jioni jioni. Na nikipiga hesabu nimehubiria watu wenye wameokoka ni wengi tu. Na nikajua Sunday niko na wakati mzuri, watu wanakuja church. Hiyo Sunday nikakuja church, and when I was preaching, and nikiwa naongoza intercessory, na maana mimi ndio nilikuwa intercessor, mimi ndio nilikuwa mhubiri, mimi ndio nilikuwa mwimbaji, mimi ndio nilikuwa usher, mimi ndio nilikuwa yote. So nikiwa nimesimama hapa ninafanya intercession na tunasaidiana na mama kuomba. Macho yangu inakazana kuangalia barabara. Watu nilialika jana na juzi watakuja kweli? Natamani kuona hata sura moja kwa zile nilihubiria. Hakukuja hata mtu mmoja. The second weekend nikafanya the same. Hakukuja hata mtu mmoja kwa wale nilihubiria. Then I went back to my knee and I asked God, what is happening? Kwa nini nimehubiria watu na wanaokoka na wakuji? And God told me that is not my strategy. Amen. Hiyo sio njia yangu. Hiyo ni mawazo yako. And I asked God, what should I do? God instructed me to do something very weird. So nikaanza kuingianga hapa asubuhi saa 11, hiyo maombi asubuhi tunaingia, nakaa hapa hiyo maombi mpaka jioni. God told me to stay on my knees. Sasa watu watakuja namna gani? Watu watajuaje niko kanisani? Watajuaje kuna kanisa hapa kama siendi evangelism? But Mungu ameniambia ombea anga ya mji ambao nimekutuma, kaa kwa magoti. So I had to spend more hours here. The whole day niko hapa kwa maombi, naomba, naombea anga ya mji huu, naombea watu wa mji huu. Sikuwa naelewa kwamba anga ya mji ndio ilikuwa imefungwa, inazuia watu kuja. So the strategy of God is different from the strategies of men. When you walk with God, God will instruct you what strategy to use. Nilikaa kwa magoti hapa mpaka watu kwa area wakaanza kusema, na huyo pastor afanyangi kazi, anashindanga tu hapo ndani akiombaomba. Anakulanga nini? Ama hao ndio wanatupiganga mangeta usiku. Hai jamani. Unatoka hapa very late na unaenda kwa nyumba, umeshinda the whole day kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Then Baadaye, na kwa Mungu hakunanga dustbin ya maombi. Kumbe ile maombi ilikuwa ina pile, ina pile, ina pile. Mungu akaanza kufungua watu wakaanza kuja. Vile anga ya mji ilipofunguka, hata wengine wenye nilihubiria sasa wakaanza kufunguka kuja. Sikujua hiyo ndio strategy Mungu alikuwa anataka. Wewe unaweza kuwa unafanya biashara kulingana na vile mtu mwingine alifanya, lakini sio njia ambayo Mungu anataka utumie. Tembea na Mungu akufunulie wewe unastahili kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So God will instruct you on what to do when we walk together with him. He will instruct you on what to do. Amen. Na kuna kitu kimoja nilikuwa nasema ya kwamba, na nafikiri niliwahi waambia, wakati wowote unaona kisima kimekauka ama kwa wakati ule ambapo tulikuwa na ile tunaita nomadic families. Nomadic families ni jamii za kuhamahama. Wanahama hapa, wanasonga pale, wanaenda pale, hawakai mahali pamoja. Ama tunawaita wafugaji wa kuhamahama. Wakati visima vinakauka ile maeneo wamehamia, ni ishara ya kwamba ni majira ya kugura, majira ya kuhama. You cannot stay there wakati kisima kimekauka, mto umekauka, mifugo watakula, watakunywa nini? Bwana asifiwe. Wakati unapotembea na Mungu, he will instruct you in seasons. Amen. He will tell you how to behave in seasons. Hallelujah. He told Elijah, when Elijah ran to the brook, the Bible says akapata kuna brook moja ilikuwa haijakauka, si ndio? Akakaa pale. Na wakati ambapo brook ilikauka, he was instructed to move out of that place. Bwana Yesu asifiwe. So God will always instruct you when the brook is dry. God will always instruct you when the brook is dry. So when you are walking with God, be sensitive to listen to his voice. So when the brook is dry, God will instruct you what next to do. Amen. Hallelujah. I want to look on another aspect. We are still talking about walking with God. Amen. Now, this is the aspect of giving and when we are walking with God. Because again, God will instruct your ways of giving when you walk with God. Praise Jesus. The Bible says now we can go now to the book of Genesis 22, where we were reading, we were to read. The Bible says, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham. And he said, behold, here I am. And he said, take now your son, your only Isaac, whom you love, and go into the land of Moriah and offer him there a burnt offering upon one of the mountains which I will tell you. We are still seeing God instructing who? Abraham. The first instruction was to come out of your kinsmen. Come out. Go to the land I will show you. God did not tell me I'm taking you to which land, but go to the land which I will show you. To the land which I will take you into. And again here, God is trying to be specific where Abraham is supposed to go. But again, he does not tell him to which mountain. He says, go and offer him a sacrifice to the mountain which I will show you. That means Abraham again had to depend on the voice of God. Had again to walk and listen keenly so that he will not go to the wrong mountain. Sijui kama mnanielewa nikisema hivyo. Because we have mountains Si Kenya tuko na milima mingi. Amen. We have mountains all over. But God is a God of specification. Where should I go? Where should you go? Hallelujah. And he was instructing now Abraham. He instructed Abraham, come out. And then Abraham has been walking with the Lord. Then God comes back to Abraham. Then after that, God is leading out Abraham and telling Abraham, I'm going to bless you. Your sons and daughters, your descendants shall be like the sand of the sea, and they will be like the stars in the sky. And then he takes him out again during the day and he tells him, Abraham, the far your eyes can be able to see, it is the far I will give you. There are things God works in our life depending on our perception. Amen. He tells Abraham, the far your eyes will be able to see, that is the far I will be able. I cannot give you what you cannot see, Abraham. Amen. Whatever you desire to possess, visualize it. Have a vision about it. So let's continue. And God says, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains, which I will tell you. Abraham rose up early in the morning and saddled his ass and took two of his young men with him and Isaac his son, and cleft the wood for the burnt offering, and rose up and went unto the place of which God had told him. Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place far, far off. Bwana Yesu asifiwe. He arose. We can see the response of Abraham is obedience. And this is where I said, if we do not respond to God's voice by obeying it, then we cannot be able to attain victory or success in whatever we are doing. So the response of Abraham to God was always in obedience to his voice. He's responding by obeying what God is instructing him to do. And he's following it to make sure kwamba amefika pale kwa mahali Mungu anataka. And so the Bible says he saw the land far off. Now, verse number 5, and Abraham said unto his young man, abide you here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship, and come again to you. And Abraham took the wood of the burnt offering and laid it upon Isaac his son. And he took the fire in his hand and a knife. And they went both of them together. And Isaac spoke to Abraham, his father, and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold the fire, the wood, but where is the lamb for burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide for himself a lamb for a burnt offering. So they went both of them together. Amen. There is something I want you to understand here. Mtu ambaye ametembea na Mungu kwa muda mrefu huwa ana ujasiri wa yule Mungu ambaye anatembea naye. Wakati Abrahamu anamjibu Isaka ya kwamba Mungu atajitwalia, huyu hakukuwa Abrahamu kwa mawazo yake ya kibinadamu akizungumza yale, lakini he spoke depending on the relationship amekuwa nayo na Mungu na ile imani ambayo imejengeka. So the man of faith in Abraham was the one speaking out what is going to happen. But there is this carnal man outside, the man who is seeing, I am about to lose my son. Sijui kama ninaeleza kitu utaelewa. Kuna ule mtu wa nje anasema, Abraham, sasa unaenda kupoteza mtoto. Lakini kuna yule mtu ambaye ameinteract na Mungu wa ndani, mtu wa imani, alijibu Isaac kwa haraka ya kwamba Mungu atajitwalia dhabihu. Wakati huyu mtu wa nje Ako katika hali ya kuwa na, tuseme, he was worried. But the inner man, a man of faith, did not worry. He said, God will provide. Amen. God will provide. There is a certain confidence we gain when we walk together with God. We trust in Him. We know Him. We believe in Him. We know what He is able to do. But when we do not walk in with Him, then ule mtu wa nje ndiye anatawala mawazo yako na kila kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wamekuwa kwa Bible class yetu utaelewa tulisema kwamba the outer man, the natural man is sensational. Tulitumia that term, si ndio? Is sensational. This man is sensitive. I know he was overcome by emotions. Now, I'm going to lose my only son whom I love. But Abraham did not just have Isaac. He had also Ishmael. But God said, I want the one you love. I want the best. The inner man was ready to do it. The outer man was full of worries. I'm going to lose. Itakuwa namna gani? Ndivyo inakuanga wakati umeitwa, umeambiwa ya kwamba nataka ukuje uombee mtu fulani apone, and then umefika pale. Mtu wa nje anaangalia, anamsema, hey, hii condition ni mbaya, huyu hata tujui kama atapona. Lakini kuna mtu wa ndani anakuambia amini atapona. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia wakati mmoja niliitwa kwenda kuombea mtoto msichana fulani ambaye alikuwa around 12 years, na nilipoenda kumwombea, nilipoangalia ile hali ya ule mtoto, nikaambia Mungu, ingelikuwa mtu anachaguanga watu wa kuombea, huyu mimi hata singelikuja hapa. Maana ile hali niliiona, hata mimi mwenyewe nikashtuka, niko na wasiwasi, na nikiomba na akose kupona, what is going to happen? Na nikiangalia mdomo ina vidonda, imeoza kabisa, ananuka. Mtu wa nje ananiambia, jamani, hii kitu hata ukiomba haiwezekani. The carnal man, the man of the flesh, anaangalia anasema hii kitu haiwezekani. But kuna sound, voice in me that was telling me, just pray for her. Bwana asifiwe. Just do what? Pray for her. I prayed ile maombi ya kuomba uombe umalize uende. Maana sasa haujui ni nini itatendeka. Nikiangalia mtoto mwenyewe ana imani. Nikiangalia wazazi wenye wameniita wana imani ya kwamba huyu atapona. Lakini nikiangalia moyo wangu mimi, yani nikijiangalia the outer man in me, ananiambia bwana, condition ni serious. Hii huyu hata ni labda atakufa. Bwana asifiwe. So nikaomba na nikamaliza, nikaondoka, nikaenda. Na nikasema sitarudia hiyo njia. Ilikuwa ni njia nimezoea kupitia nikikuja church. So walikuwa wananingojeanga kwa hiyo njia, wakiona nikiteremka. Mara kwa mara wakiona ninateremka wananiambia, Pastor, karibu tuombee. So every time nilikuwa napita wananiita kwa hiyo familia, naenda nawaombea, natangaza baraka, nateremka church. So ilibidi nibadilishe njia. Nikasema sitapita hiyo njia. Nikaanza kuzunguka mbali kwa sababu najua wanaweza niita na labda kuna kitu haijatendeka. Do you know what happened? Nikiwa nimetoroka ile njia ya mbali, nikasikia sauti ya msichana ananiita, Pastor! Nikashindwa, nani huyo ananiita? Kuangalia ni yule msichana niliombea. Ambe, Pastor, nilipona. Nikasema Mungu, hiyo ni wewe, mimi sijui hiyo. Amen. Pastor, nilipona. And I was, hey, Mungu, kwani alipona kweli cha ukweli? Amen. Acha niwaambie ukweli. Unajua wakati mwingine tunawaombeanga, lakini ile imani mmekuja nayo ndio inawasaidianga tu. Si wengine tunaangalianga zile condition tunakata tamaa kabla ya nyinyi. Lakini kwa sababu ile imani imekutoka kwa nyumba, ukasema leo naenda kuombewa na ninaamini nitapona. Tukiomba wewe unapona, lakini sisi tunabaki tukingojea kusikia ushuhuda baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unafikiri imani yenye ilisaidia ule mwanamke alitokwa na damu miaka 12 ilikuwa ya Yesu? Hata Yesu hakuwa anamjua. Yesu hakumuona.
Yule mama aliamua akatoka kwa nyumba yake akasema, I am going, na ninaenda na ninaamini mimi nikigusa pinde la vazi la huyu Yesu ambaye nimesikia habari zake nitapona. Na ni ukweli, that is what happened. Alienda akaguza mpaka Yesu akasikia, kuna mtu ameniguza na uguzo wake ni wa kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wengine hata wakikuja ukiwaombea, jamani, unaangalianga hivi unajua tu huyu hakuna kitu itatendeka, kwa sababu hana imani hata chembe chembe ya haradani hakuna. Yaani anakaa mti kavu kabisa, hakuna kitu. Amen. Unamwombea lakini anakuambia, lakini pastor bado mgongo inaniuma. Unamwombea in the name of Jesus. Pastor, lakini nasikia kichwa. Unaendelea kuomba, unaweka mpaka unashindwa sasa huyu sasa kile lakini zimekuwa mingi. Maana ana cancel kila imani unajaribu kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu inavunjanga mhubiri ama mchungaji moyo ama ule mwenye anakuombea moyo, ni wakati una imani ya mashaka mashaka. Hiyo imani inatuvunjanga moyo. Yaani nimekuombea na hauamini, kila saa you are still complaining, and God, why don't you just do it? Hata kama haamini, ndio haamini sasa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Alafu unajua umewahi kuwa na washirika, kuna wale wengine wanakujanga tu kupima imani ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ameamua yeye haponi na sasa anataka kukupima imani. Na unajua ukishaamua uponi hakuna haja ukuje kunisumbua, wewe kaa huko tu mbali. Lakini ukiamini unaweza ombewa utapona, kuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana ukija yale maombi tutaomba yatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So tunasema Abraham akachukuliwa akaenda katika nchi ya Moria, si ndio? Alipofika katika ile nchi, Biblia inasema akaona ule mlima kwa mbali. Na mtoto akamuuliza, tumeona hii, tumeona huko, nimeona kila kitu tuko nayo, lakini sadaka hatuna. Akamjibu akamwambia, Mungu atafanya nini? Atajitwalia. Nimesema hilo ni jibu la mtu ametembea na Mungu kwa muda. Sio ule mtu hajatembea na Mungu kwa muda. Maana ule mtu hajatembea na Mungu kwa muda, atakwambia, ataanza tu kucomplain. Hata sasa sijui itakuwa namna gani. Maana Mungu ameniambia niende nikutoe wewe. Sasa itakuwa namna gani? Ukiambia mtoto unaenda kumtoa sadaka, si atatoroka kuache hapo. Akamwambia hapana. Mungu atajitolea mwenyewe, atajitwalia mwenyewe sadaka. Amen. Hakutaka kumuonyesha mtoto wake ya kwamba ni na mashaka yoyote. Amen. And that is exactly what God did. Anytime you have confidence with God, nataka nikwambie kile umemwaminia Mungu hakifeili. Imani yake alisema Mungu atajitwalia. So hata wakati anapokuwa anatoa dhabihu, ameshika mwanawe amemweka katika ile altar, anataka kumuua. Hakurudi nyuma kuanza kuuliza Mungu, mbona niliambia mtoto ya kwamba utajitwalia na hujajitwalia? Ye alikuwa anafuata instruction ambayo Mungu alimwambia kwamba nenda na unitolee. Hakukuwa anaangalia upande wa pili. Na Mungu akaangalia akasema, huyu mtu kweli yuko tayari, na vile alivyosema nitajitwalia, wacha nijitwalie. Bwana Yesu asifiwe. To prove now to Isaac ya kwamba kweli mimi ni Mungu ninajitwalia. Lakini mkataba wake na Abraham ulikuwa tofauti. Isaac ndiye alikuwa achinjwe. Lakini kwa sababu Abraham hakutaka kumdhalalisha Mungu kwa Isaac, alimwambia Mungu atajitwalia. Na Mungu akaangalia moyo wa Abraham na akajua ya kwamba Abraham yuko tayari. Hapa nikisleki atamaliza huyu kijana. Mungu akaamua kuprove kitu tofauti kwa Isaac. Akajitwalia. Na Mungu akamfungua, Abraham akamfungua Isaac, akamtoa. Isaac akaona kondoo kando, akaamini kweli Mungu anaweza jitwalia. Lakini mkataba wao ulikuwa tofauti. Bwana asifiwe. Na hiyo ikajenga imani ya Isaac kuelekea nani? Mungu. Ndio sababu Biblia inatuambia kwamba ni Isaac alichimba visima. Ni Isaac alichimba visima za baba yake. Alijua ya kwamba mpaka akasema Hapa mahali pataitwa Rehoboth. Why? God has given. Maana aliona Mungu akipeana wakati ule mwingine pale kwa altar, wakati yeye alikuwa karibu kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So sitaki kusoma story yote, ni ndefu. Kuna kitu ningetaka tu ujifunze hapa, ya kwamba if you walk with God, and then God will be able to instruct you. Nimesema God will be able to instruct you in seasons and with the times. Na kuna kitu nataka uelewe kingine. Wakati unapotembea na Mungu, hautampeleka Isaka wako kwa mlima ambao Mungu hajataka. Because God is in a specific mountain. Mungu yuko katika mlima fulani ambapo yeye amesema uende. Anakungojea at a specific place. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu, Mungu anakungojea mahali specific. Yeye hajakungojea kila mahali pa kutoa dhabihu. Yeye amejua dhabihu hii inastahili ikuje kwa mlima Moria ama mlima fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na milima mingi katika Israeli, lakini akamwambia nitakuelekeza ule mlima unaostahili kwenda. Praise Jesus. Can I say something? Some of us, we are struggling today. We have taken our sacrifices on the wrong mountains. Badala Isaka wako awe hai, anaendelea kukufa kwa sababu umemweka katika milima ambayo haifai. Mahali Mungu yupo, Isaka atapona. Unanielewa? Mahali Mungu yuko, Isaka atapona. Dhabihu yako itaishi. Lakini ukiipeleka on the wrong mountain, dhabihu yako haitaishi. Kuna mtu ananielewa kweli? Ndio na sababu nawaambianga sio kila mtu anakuambianga tuma mbegu hapa tukuombee. Unatuma tu ovyo ovyo. Uliza Mungu, is it the right altar for me? Is it the right mountain? Kanyari akisema tuma 310, wewe umeweka. Huyo mwingine kuna huyu mwingine anaitwa nani huyu? Anapenda kukaa kwa kichaka. Niko mlimani sasa. Tuma sadaka yako. Niko mlimani. Ninakuombea. Na anaenda tu kwa kichaka na anaweka mtu wa video ni hapo. Ona, anakuonyesha kichaka nyuma yake. Ona niko mlimani. Mtu wa Mungu, acha kudanganywa. Ameingia kwa kichaka na kuambia niko mlimani, wewe unaanza kweli inaonekana kwa mlimani nitume. Unatumia nani sadaka? Mungu amekwambia utume. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunaua Isaka wetu, the only child ambaye anastahili kuendelesha kizazi chetu, wanakufia kwa milima ambayo haistahili. Mungu hajataka tuweke huko. Niko mlimani. Anaitwanga Omondi, ni jina imekuja. Amen. Niko mlimani. Anaonesha kichaka na ati kama cameraman wangu anaweza onesha niko mlimani. Alafu anaonesha tu miamba miamba tu kadhaa hapo. Alafu anasema na ni kweli ni kama huyu mtu ako mlima. Toka hapo bana. Zingine ni karata za Kanyari. Karata na kamari zinachezwa. By the way, ukiangalia TV utachoka because siku hizi ni kamari imejaa. Kama si loto inachezwa hapo, ni wahubiri wenye wamejificha kwa vichaka, ni wale, yani kamari iko kila mahali. In the name of Jesus watu wanacheza kamari kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengine wamekaa kwa ofisi fulani, wazee kadhaa wanasema tu jiunganishe, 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 wa 200, 300, 500, 600, 1000, na wewe unaendelea kuweka tu. Na hata inawezekana hujawahi jiunganisha na madhabahu ya Mungu hapa, lakini unajiunganisha na zile nani, wazee kadhaa wamekaa. Ule anatuma mingi, anaanza ninakutolea unabii. Mtu wa Mungu, nabii yako ni yule mtu anakuelewa. Wacha kutolewa unabii na mtu akujui. Bwana asifiwe.
Ule mtu uko naye ndiye anaweza sasa yeye ako huko, anakujua wapi? Anakutabiria nini? Hasira ya kiungo karibu inishike. Wacha nitoke hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fulani umetuma 200. Bwana anasema, Bwana anasema kwa sababu ya pesa. Ni wapi kwa Bible? Usome Bible yako vizuri. Ni wapi kwa Bible Mungu alitumana unabii kwa sababu watu wametoa dhabihu? Ati umejiunganisha na pesa mingi, sasa Mungu amesikia umemove moyo wake mpaka anasema sasa acha nikutabirie. Ewe. Si Bwana tusaidie. Haleluya. Uliza jirani, wewe unajiunganishanga wapi? Bwana asifiwe. Ati jiunganishe. Connect yourself. Connect yourself. Connect yourself. Unajiconnect kwani wewe ni electricity unatap? Bwana Yesu asifiwe. Wewe toka hapo. Usidanganywe na hawa wakora. I'm saying ni wakora because they are not doing the will of God. Na mimi hiyo ndio shida yangu. Na ndio sababu sipendi kwenda kuhubiri kwa makanisa ya watu. Maana nitakuja na nitaharibu vitu mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Connect, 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 connect. Sasa ule maskini nani atamutabiria? Yule ambaye anakuja na kapeni moja ya sadaka, nani atamtabiria? Yesu akaangalia kwenye mikoba akasema, na huyo ametoa zaidi ya watu wote kwa sababu ametoa pe. Na hiyo ndio ilikuwa kila kitu alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Na hii ndio shida tuko nayo kwa kanisa. Amen. Mbunge, mwanasiasa anakuja akiangusha tu pesa kadhaa hapo, tunamuona kama Mungu ndiye ameingia. Sasa mahubiri imechange. Ulikuwa unatakana kuhubiri mahubiri ya repentance, ya toba, watu wamrudie Mungu. Lakini sasa umeamua, huyu akiwa hapa siwezi angusha ya repentance, wacha niangushe prosperity. God is going to bless you. Unaanza kubadilisha. Mungu atakubariki. Na Mungu hiyo siku alikuwa amesema hubiri repentance, watu wanirudie. Lakini kwa sababu umeona mtu anatakana kutoka hela, bwana, mahubiri inabadilika. Unasema sitaki kukwaza huyu mhubiri. Nampenda Lai. Lai alichambua mtu kimpango. Sisemi kitu. Amen. Bishop Lai alichambua mtu. Na akachambua na akachambua na akachambua. Na wenye wanachambuliwa wamekaa. Wewe kama usikizangi mahubiri, shauri yako, utaenda kutafuta mahubiri ya Bishop Lai. Atakusaidia. Amen. Hallelujah. Sasa wewe connect yourself with God. Wachana na hivi vitu mingi. Because when you are walking with God, you will know where to go, where to tithe, where to give your offerings, where to give your sacrifices. Amen. I don't refuse that. Hata mimi hutoa dhabihu, hutoa sadaka kwa wahubiri, ila wale Mungu ameniinstruct na kuna kitu Mungu ameniambia kuwahusu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Achana na mtu amekaa kwa ofisi. Wewe kazi yako unangoja kutabiriwa. Mtu ameweka, mwingine niliona ameweka tumshumaa kadhaa ya redi nyingine. Na wako kwa, sasa wanataka kutabiria. Mungu atusaidie tutoke hapo. Si Mungu akuinue mtu wa Mungu. Amen. Simama na Bwana. Tembea na Yesu akuongoze mahali baraka zako zipo. Akuongoze mlima ambao unastahili kupokea dhabihu zako ili uendelee kufanikiwa. Sababu wakati unapoweka in the wrong altar, on the wrong mountain, when you take your sacrifice on the wrong mountain, your son will die. Because there God will not manifest himself. Hebu fikiria kama Daudi angeenda Mount Sinai na aseme hiyo pia ni mlima, niende nitoe huko. Mungu alikuwa huko, si angemuua? The first voice ni vizuri kuitii, but keep on listening to the voice of God until he instructs you where, what to do. Praise God. He walked with God.
He did not want to walk away from his voice. As he was walking, he was keenly listening in the spirit to discern the direction that God wanted him to take. And the Bible says when he reached near the place, he saw the place from afar, because there was a conviction within his heart that that is the place. The Spirit of the Lord was ministering in him and telling him that is the place. He was listening to the voice of God while he was walking. When you learn to walk with God, learn to listen to him as you continue to walk. Amen. Don't just hear the first voice, toka. Na baada ya kutoka unaenda, endelea. Wakati amekwambia toka, incline your ears to him so that you will be able to know directions zenye anataka uchukue. Unaweza kuwa umefika kwa njia panda na hujui unaenda wapi. Some of us tunafika kwa njia panda katika maisha, lakini kwa sababu tuliamua kuenda wenyewe, hatujasikia sauti ya Mungu tena. Mpaka tunafika mahali tunaua ile kitu Mungu alikuwa ameanzisha ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Mungu inamaanisha kumsikiza kwa makini. Ndio unasonga, lakini unamsikiza kwa makini ili usifanye maamuzi ya upumbavu. Praise Jesus. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa kweli? Unaendelea naye na unamsikiza kwa makini. Anakuambia, akikwambia hapa ni mahali pa kupanda mbegu, unaweka. Hapa ni mahali pa kufanya kitu fulani, unafanya. Unaendelea kusonga. Maana hatima yako ni hatua baada ya nyingine. Praise God. Hallelujah. Your destiny is step by step. Unatoka, unasonga, unasonga. Na kuna vitu ambavyo unastahili kufanya kwa kila hatua unayosonga. Mungu ataendelea kuinstruct as you're moving on. Lakini sasa kama utaacha kumsikia Mungu, utaenda direction. Ndio ulisikia sauti ya kwanza. Amen. Lakini sasa yeye angetii sauti ya kwanza tu peke yake, ya kwamba ondoka na mwanao, nenda umchinje. Na amue sasa mimi nitaenda tu. Sijali ni wapi, nitaenda tu. Sijali kujua ni wapi, nitaenda tu. Angemuua Isaka bure. Bwana asifiwe. Angemuua Isaka bure. Lakini kwa kuwa alikuwa anasikiza na kukawa na hiyo conviction kwa moyo wake ya kwamba that is the place. Biblia imesema and Abraham stretched for the no nini? Okay, verse number 4. And then on the third day, that means walikuwa wametembea mguu siku tatu. Siku ya tatu Biblia inasema Abraham lifted up his eyes and saw the place far off. That means there was conviction within him. That is the place. That is how he was able to recognize and realize this is the place God wants me to offer the sacrifice. Other altars zitakuletea ugumu wa maisha ambao utashangaa. Praise God. Hallelujah. Amen. Madhabahu mengine yanaweza kuletea shida. Mungu alikuwa amekufungulia anga zina flow, mambo yako yaende vizuri, lakini kwa sababu unapata ya kwamba kuna yale madhabahu unapata yanainuliwa na adui. Na nimewaambia wakati unatembea na Mungu kuwa mwangalifu sana, maana shetani pia anazungumza. Nimesema hivyo, tuko na sauti ngapi? 4. Sauti ya kwanza ni ya mawazo yako ambayo inazungumza kulingana na hali. Sauti ya pili ni ya watu na wanaokuzunguka. Sauti ya tatu ya shetani, na sauti ya nne ya Mungu. Yesu asifiwe. So angalia sana ujue ni sauti gani unayoisikiza. People can push you to do wrong things. They can tell you things and you find yourself doing them. Now at the end of the day, you fail to attain what God wanted you to attain in life. Guza mtu mwambie, Bwana akusaidie ufikishe hatima yako. Anga yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Amen.
Nimesema tusiende kwa madhabahu tu ovyo ovyo. Nimewambia saizi injili za saizi zinaenda zikibadilika. Watu wanafanya vituko huko nje. The true blessings of the Lord is together with us when we listen to the voice of God. And that way you will not struggle anywhere. You will excel. You will succeed. You will be able to make it. Bwana Yesu asifiwe. You will be able to make it. Si Bwana atusaidie ili tufikie pale Mungu ametaka tufike. Nitamalizia tu hapa kwa mstari wa 13 na 12, nianzie pale. Bible inasema ya kwamba, and he said, lay not your hand upon the child, neither do anything unto him. For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horn. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering instead of his son. And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh, meaning the Lord will provide. As it is said to this day, in the mountain of the Lord, in the mount of the Lord, it shall be seen. Hallelujah. He called that place, he called the place Jehovah Jireh. Why? God is the provider. May the Lord become your provider in Jesus' mighty name. May the Lord provide all that you need in Jesus' name. I believe God will direct you. Always desire God to lead you. Tamani tu siku zote Mungu akuongoze. Tamani tu siku zote Mungu akusaidie, ili usiendelee kuua vitu ambavyo Mungu amekupea. Amen. Hata wale tuko na vipawa, Bwana Yesu asifiwe. Can I talk to us wale tunahubiri na wale tuna ni waimbaji, ministers wa madhabahu. Sio kila madhabahu unastahili kusimama kuhudumu. Some altars are dedicated to the devil. You will be invited to those altars and that will be the end of you. Praise God. Ask God, is this you speaking? Bwana asifiwe. Muulize Bwana, ni wewe unazungumza? Ni wewe unaniruhusu niende? Ni wewe unaniruhusu niende nifanye ile kazi? Unajua, most of us we might be excited sometimes, especially tumepata mialiko, sio? Unakuwa excited, unasema, hey, nimealikwa kwenda kuhubiri. My friend, unaweza enda na hiyo ndio itakuwa mwisho ya revelation ya neno la Mungu kwako. Ukitoka hapo hamu ya kusoma neno inaisha. Ukitoka hapo hamu ya maombi inaisha. Unaanza kurudi tu mshirika mwingine msumbufu, mtukutu. Na kumbe ni madhabahu ulikanyaga ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya kukukomesha, because the enemy has seen where you are going. Pray fast. Ask God, is it the right place for me to go? Bwana Yesu asifiwe. Is it the right place for me to go? Na kama hauko sure, usisha hata mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amepea. Mwambie, please pray with me. I'm invited to do this in this place. Pray with me. Nijue kama kweli ni Mungu anataka niende. Na wakati mwingine nitakuombea na nitakupa cover, na ukienda hakuna kitu shetani atafanya. Don't go. Sio kila madhabahu unahitaji kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sio kila mahali ninaendanga kuhubiri. Watu hunialika na nawaambia no, I will not come. Siwezi. Bwana asifiwe. So as we are growing up, desire to walk with God. Bwana Yesu asifiwe. Naweza enda kwingine bana we, kumbe ndio siku yenye wamekuandalia. Unajua ulimwengu ya kiroho iko very crafty. Wakishindwa kukupata, wanaweza kukuandalia meza. Unanielewa? Wanasema hii fellowship na wanadedicate hiyo vitu. My friend, unaenda unafanya fellowship na swallowship na ukitoka hapo kuisha wewe. Hiyo sasa ndio mahali yako, maisha yako inaanza kudidimia. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo yako inaanza kuenda hivi, ni kama inateremuka mbio sana kwa mteremko. Si Bwana tusaidie. Haleluya. Sio kila mwaliko unastahili kurespond to. Mialiko zingine muulize Mungu, na Mungu akikwambia hapana, enda, usiende. Amen. Mungu akajitokeza mahali ambapo aliambia Abraham, leta mwanao hapo, na Mungu akawa in that place. God is, there is no losses. Mahali Mungu yupo hakuna hasara. Hawezi poteza mahali Mungu yuko, kwa sababu Mungu yuko pale. Kwa nini upoteze? Hata kama amekwambia peana mwanao wa pekee, hata wakati uko tayari kumpeana, you will not lose your child. God will never allow you to incur losses, because where he is, yeye ni Mungu. Biblia inatuambia anafundisha mikono yetu kutengeneza faida. He teaches our hands on how to make profit. So if he is profit oriented, then how will you incur losses in his presence? You will not incur losses in Jesus' mighty name. Hallelujah. Situmpe Bwana makofi, glory. Amen. Mwambie jirani hakuna hasara kwa kumtumikia Mungu. Amen. Si hata jana tuliambiwa hivyo. Hakuna hasara kwa kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu kuna faida. Na ukiona unamtumikia, umeweka kitu ama umeenda kwa madhabahu na hii madhabahu hairespond, uliza Mungu swali. Bwana Yesu asifiwe. Ask God a question. Hii madhabahu iko na nini? Tuko pamoja watu wa Mungu. God will speak. Atakufunulia siri ya madhabahu hiyo. Unanielewa? He's a revealer of secret. Hey, Biblia inasema, call unto me and I will answer you. Jeremiah 33. And I will show you great and mighty things that you do not know. Kuna vitu unaweza kuwa haujui. Utakapomuita huyu Mungu atafunua hiyo siri na ataiweka wazi so that uweze kuelewa ni nini kinaweza kuwa kinaendelea. Hallelujah. Mko poa? Si nikiachia hapo injili imejaa. Zimekamilika. Utatembea na Mungu. Tembea na Mungu. Jifunze kumsikiza Mungu. Jifunze kuenenda naye. Utakapotembea naye, oh, atabariki kazi ya mikono yako. Atabariki maisha yako. Atabariki uzao wako. Wewe ona Abraham alitembea na Mungu, alipata hasara gani? Biblia inasema alikuwa tajiri na alikuwa na mali kwa sababu ya kutembea na Mungu. Mwangalie Ayubu. So much Job chapter 1 na uendelee. Biblia inasema ya kwamba this man, he was a man who feared God, a man who walked with God. Ambaye alitolea watoto wake dhabihu. Watoto hawakuwa wameokoka, lakini anaenda anawatolea dhabihu kwa madhabahu ya Mungu. Anasema, Mungu, inawezekana watoto yangu wametenda dhambi huko kwenye walienda. Mungu tafadhali washughulikie. Mungu naye anaweka ua la ulinzi juu ya watoto mahali wameenda. Wanalindwa, wanakuwa protected. Shetani mpaka anasikia wivu, anamwambia Mungu, unajua nini? Ayubu hawezi fikiwa kwa sababu umeweka ulinzi juu ya kila kitu yake, juu ya mali, juu ya watoto, juu ya kila kitu. Mungu aweke ulinzi juu ya maisha yetu. Haleluya. Mungu aweke ulinzi juu ya watoto wako. Mungu aweke ulinzi juu ya mali yako. Mungu aweke ulinzi juu ya kila kitu kinachoitanishwa nawe. Mungu aweke ulinzi. Haleluya. Na hata wakati shetani aliamua kuguza mali ya Ayubu, Mungu alihakikisha kwamba imerudi 100 times. Biblia inasema he was the richest man in the East. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao Mungu anawainua. Nazungumza na watu ambao Mungu anawabariki. Nazungumza na watu Mungu anabadilisha maisha yao. Tembea na Bwana nawe utaona makuu ya Mungu. Tembea na Bwana, hakuna hasara.
Tembea na Bwana. Na kuna kitu kimoja nimesema kuhusu mambo ya kutoa dhabihu. Usiweke manunguniko kwa moyo. Anytime you are serving God with whatever you have, fanya kwa moyo safi. Abraham alikuwa na uwezo wa kuwithhold mtoto wake, si ndio? Lakini Biblia inasema nimeangalia na nimeona ya kwamba kweli unanipenda. Je, Mungu anaweza sema hiyo kutu? Kweli unanipenda. Unajua Yesu aliangalia Peter akajua kaka jamaa upendo yake hii ni hafifu hafifu. Maana Peter kuna siku aliuliza Yesu, Yesu, ninakufuata alafu nitafaidika na nini? Alikuwa mtu anatafuta faida. Anauliza, Yesu, tumeacha kila kitu, tutafaidika na nini? Wakati Yesu ameenda, kwanza Peter akaulizwa, utamwacha wewe unamwaje? Sasa siwezi kukuacha, wewe ndio umebeba uzima. Hapo ni mwanzo. Wakati Yesu anaondoka, Peter anaambia wenzake, Bwana, hey, bahari imeivana, inaitana. Kakaamua kurudi kwa bahari. Huko Yesu anashindwa. Huyu mtu ndiye aliniambia nikuache wewe niende wapi na wewe ndio umebeba uzima. Sasa tena amerudi kwa bahari. Yesu akamuita Peter, wewe kuja uniambie ukweli. Peter, kweli unanipenda? Yesu akapita anamwambia, Bwana wewe unajua ninakupenda. Yesu akaangalia, akaangalia. Peter, kweli unanipenda kuliko hao? Yesu akamwambia Peter, Bwana wewe unajua ninakupenda. Lakini Yesu anaangalia anaona mtu mwenye anaweza achana na huduma. Anamwambia Peter, okay, kama unanipenda lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatamani tumpende kwa moyo wa dhati. Amen. Tusimame kwa miguu yetu watu wa Mungu. Yesu anatupenda na sisi tumpende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia jirani muulize, wewe unampenda Jehova? Eh? Haleluya. Anampenda Yesu kiwango ya kwamba ile dhabihu anatoa hatoi akinungunika, anatoa kiroho safi. Praise God. Si ile yenye umetoa alafu unamwambia huyu Mungu huyu. Unajua kuna mimi nasikianga watu vile wanaongea alafu unajua tu hii huyu mtu anatoanga, akitoa hii kitu anatoa akiweka Mungu kwa gauge. Sasa unajua siku ninatoanga tu tithe ndio maisha yangu inakuanga ngumu. Endelea kumpima Kristo. Tithe hautoi. Tithe ni kulipa, unalipa. Bible inasema pay your tithe. Ni deni yako na Mungu, wewe unastahili kulipa. Amekupea 100%, amekwambia 10% ni yangu unirudishie. Alafu ile siku umetoa 10% unakuja unaambia mchungaji, Pastor, kile siku nilitoa tu 10% ndio mambo yangu ilikauka. Kwa sababu wewe bado ulikuwa umeithamini. Hiyo ulikuwa umeishikilia kama yako na ni ya Mungu. Uliitoa kwa kutopenda. Mungu anasema, Biblia inasema kwamba God loves a cheerful. Yaani wakati unaenda mbele za Mungu kumwabudu, unafurahia kwa sababu ni yeye amekupea uhai. Ni yeye amekupea kila kitu. Chakula tumekula ni yeye. Afya tunayo ni yeye. Amani ni yeye. Hii kupumua ni muujiza. Amen. Hebu jaribu uzuie kupumua tu, kutoa hewa tu, ama utoe hewa alafu ukatae kuvuta ndani. Useme tu mimi naamua nikae hii, mimi sitaki utakufa. Kwa hivyo ni muujiza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Nataka tu mwambie Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante, ninatamani kutembea pamoja na wewe.